Mwanaume akisimama kwenye nafasi yake kama mwanaume, ndoa itaenda. Na hata hizi mambo ya kugombana, talaka kwa sana, kushindwa kulea watoto kutapungua.
Ni kweli.
Mwanamke naye asimame kwenye nafasi yake ya kama mke. Na hivi vitu viko kimaadili, hivi vitu viko kiimani. Na tutakubaliana kwamba pande zote mbili, au tuseme dini zote, kama sisi Wakristo lakini pia nyinyi Waislamu, mnakubaliana kabisa kwamba mwanamke akikaa kwenye ndoa wajibu wake ni upi?
Ni kweli.
Kwa mfano dini zote zinakubali kwamba mwanamke akikaa kwenye ndoa ana wajibu wa kumheshimu mume wake, ana wajibu wa kumstahi mume wake, ana wajibu wa kumtii mume wake. Dini zote mbili. Mimi ni afisa maendeleo ya jamii na ninafanya pia research, ninaandika vitabu, ninaongea, ninafundisha, kwa hiyo ninafanya research pia.
Naam.
Dini pia ya Kiislamu inamtaka mwanaume aistahi familia yake, amstahi mke wake, amuheshimu, umeona, na ampende.
Naam.
Au niko tofauti?
Uko sawa sawa.